Huu ndio muonekano wa nguzo za daraja lenye urefu wa kilomita 2.9 ambalo litaanzia stesheni ya Posta jijini Dar es Salaam hadi Ilala Shauri Moyo. Kazi kubwa daraja hili mtazamaji ni kupunguza muingiliano wa magari na treni hiyo, hasa kutokana na kasi yake ya kukimbia kilomita 160 kwa saa pamoja na mfumo wake wa umeme. Mtazamaji wa TRC RELI TV, nyuma yangu ni nguzo ya kwanza kabisa ya daraja la treni ya umeme ambalo litaanzia kutoka stesheni ya Posta hadi Ilala Shauri Moyo. Hii ni nguzo ya kwanza ikiwa imesimikwa rasmi mtazamaji, kama ambavyo unaishuhudia, ina urefu wa mita 7 na inatajwa kuwa ni nguzo imara miongoni mwa nguzo 100 ambazo zitajengwa kuhakikisha kwamba daraja hili linapita kutoka Posta Stesheni hadi Ilala Shauri Moyo. Tumekuja hapa mtazamaji kuweza kuona namna ambavyo ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Morogoro unavyokwenda. Kumbuka hii ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili ujenzi wake umeshaanza kutoka mkoani Morogoro hadi Makutupora mkoani Dodoma. Basi mtazamaji, nikukaribishe tuweze kufahamu ubora wa nguzo hii ambayo itakwenda kujengwa katika hilo daraja ambalo litaipitisha treni kwa juu na magari yatapita chini. Mimi naitwa Beni Mwanantala, karibu mtazamaji tuweze kuzifahamu kazi na sifa za nguzo hizi 100 ambapo leo ni nguzo ya kwanza imesimikwa. Karibu mtazamaji. Mtazamaji, hapo awali TRC RELI TV imezungumza na mhandisi mshauri wa mradi huu kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza, Chedi Masambaji, ambaye kwanza ameanza kuzungumzia uimara wa nguzo hiyo.
Kitaalam kabisa kazi iliyofanyika hapa ni kubwa sana. Kwamba kwanza kabisa kwa kuanzia mtaa wa Shauri Moyo mpaka barabara ya Msimbazi, nguzo zote za chini au kitaalam tunaita piles zimeshakamilika. Kazi hiyo ni kubwa sana lakini imeshakamilika. Kinachofuatia sasa hivi ni kujenga kitako cha juu ya hizo nguzo za chini au tunaita pile cap kitaalam zaidi. Kwa hiyo sasa hivi wameshafanya pile cap moja au kitako cha chini cha nguzo kama unavyoona hapa. Na kinachofanyika sasa hivi ni maandalizi ya nguzo ya kujenga daraja, kitaalamu inaitwa pier, ambayo ndio kinachofanyika. Hii ni pier ya kwanza na ina urefu wa mita takribani 7.2 na ujazo wa zege ni cubic mita 28. Pale chini kama unaweza kuona ni ina upana mita 3.7 kwa mita 3.5 na pale juu ni mita 2 kwa mita 1.5 upana wake. Ndio. Kwa hiyo tunaenda vizuri kabisa sasa hivi. Na kwa wastani kwa siku ujenzi wa nguzo za chini au piles tunakwenda mpaka nguzo 5 mpaka 6. Wanafanya kazi masaa 24. Na sasa hivi wamehamia, kama unaona mitambo iko upande wa pili katikati ya barabara ya Shauri Moyo na barabara ya Kigogo. Na ndio kazi inaendelea kwa sasa hivi.
Chedi anatuambia idadi ya nguzo zitakazokuwepo kwenye daraja hilo.
Kwa ujumla hii daraja letu linaanzia stesheni kule mjini kabisa mpaka katikati ya barabara ya Kigogo na kule Tazara au Buguruni. Ni litakuwa na urefu usiopungua kilomita 2.5 mpaka kilomita 2.9. Kutakuwa na nguzo takribani 100. Yeah, nguzo kama hizi takribani 100. Kwa hii hapa ni ya kwanza.
Mtazamaji, nguzo zinatengenezwa kwa umakini wa hali ya juu, kwani wataalamu wanasema zinatakiwa zisimame wima 100% ili kuongeza uimara zaidi.
Kinachofanyika sasa hivi wanarekebisha kuhakikisha ile nguzo imesimama wima kabisa. Na kama unavyoona pale wananyosha kwa kutumia darubini na wanaangalia kwa upande wa huko na pia wanageuka kwa upande wa pili katika 90 degrees direction zote mbili ili kuhakikisha kabisa kwamba imesimama wima, haijalalia upande wowote ule. Na hiyo ili iweze kufanya kazi kama ilivyosanifiwa, ni muhimu sana kuhakikisha hizi nguzo ziko wima 100%. Ndio kinachofanyika sasa hivi pale. Na kama unavyoweza kuona pia wanajiandaa vitu vingi, wanaunganisha kuhakikisha zile chuma au nondo zimekaa pia wima, hazigusane na ile formwork.
Katika eneo hili la Ilala Shauri Moyo lipo eneo maalum la utengenezaji wa nondo na uchanganyaji wa zege kwa ajili ya matumizi ya ujenzi wa nguzo za daraja hilo kama inavyoelezwa na mhandisi mshauri.
Kama unavyoona hii ni barabara ya Kigogo au jina jingine barabara ya Kawawa, ambapo daraja letu ambalo linaanzia kule stesheni linakatiza, linavuka barabara, linaenda kuishia pale mbele katikati kilomita takribani 2.9 kuanzia stesheni kule. Kwa kinachoendelea sasa hivi kama unaweza kuona upande wa nyuma yako pale ni ujenzi wa piles au nguzo za chini unaendelea, na pale ndipo sehemu ambapo nondo zote za nguzo za chini zinatengenezwa, Na pia hata nondo za kujengea daraja juu, sehemu ya juu daraja au superstructure, bridge superstructure, nondo zote zinatekwa na kata na kusuka hapa. Kama unavyoona kuna kreni kubwa kabisa, kwa sababu nondo hizo ni kubwa na ni nyingi na ni nzito, kwa watu hawezi kubeba kwa mkono, inabidi zinyanyuliwe kwa mashine. Na vile vile upande mwingine kama unavyoona pale ndio sehemu ambapo wanachanganya zege au concrete bashing plant. Kwa hiyo zege yote ambayo itatumika kutengeneza daraja letu kuanzia hapa stesheni kilomita 0 mpaka huko mbele kabisa karibia na Pugu, zege yote itatoka hapa. Na hii zege kitaalamu inaitwa ready mix concrete. Kwa hiyo inachanganywa hapa na inabebwa katika matruck, magari maalum kama unavyoona na magari inaitwa concrete truck mixer. Kazi yake kubwa ni kuchukua zege kutoka kwenye planti na kupeleka sehemu ambayo inaenda kumwagwa. Njia hii ni rahisi sana kuweza kutengeneza zege nyingi sana kwa ubora wa hali ya juu, kwa sababu uchanganyaji kila kitu kiko controlled.
Mtazamaji, kazi hii ya uchanganyaji wa zege inafanyika usiku na mchana.
Kama zege inamwagwa site usiku na mchana, wenyewe pia wanafanya kazi usiku na mchana. Hapa ni masaa 24. Yeah.
Kwa hiyo hii kambi hii hapa kwa ajili ya daraja.
Yeah, hii kambi hii ni kwa ajili ya daraja na pia huko kazi zote ambazo zinatakiwa huko mbele kuanzia hapa mpaka kilomita 40 kupita Pugu. Kwa sababu kuanzia kule kuendelea mbele iko kambi ya Soga ndio inashughulika kazi za kule. Lakini sisi tunasimamia mradi kuanzia Dar es Salaam mpaka mwisho. Kwa hiyo siku nyingine tunaenda Soga, siku nyingine tunaenda Ngerengere, Morogoro na sehemu zote za mradi.
Kumbuka mtazamaji, ujenzi wa daraja hili unatarajiwa kukamilika mwezi Julai mwaka 2019. Naam, mtazamaji wa TRC RELI TV, hapa ni kazi tu usiku na mchana. Nyuma yangu nashuhudia ni eneo hili ambapo kuna mtambo wa kuchanganya zege kwa ajili ya magari maalum kubeba zege hii na kupeleka kwenye zile nguzo ambazo zitatumika katika ujenzi wa daraja kubwa kabisa la kisasa lenye urefu wa kilomita 2.9 kutoka stesheni Posta hadi Ilala Shauri Moyo. Mimi ni Beni Mwanantala, hii ni TRC RELI TV. Asante mtazamaji.